To our SACCOs to collapse.
Ni mwamko mpya kwa wakazi wa Taita Taveta baada ya kumkabidhi mwekezaji Narendra Raval wa kampuni ya Devki ardhi ya hekari 500 ardhi ili ajenge kiwanda cha kuyeyusha chuma na thamani cha shilingi bilioni 11. Kiwanda hicho kitawasaidia wakazi kwa nafasi za ajira 6,000 huku viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wakisisitiza uuzaji na katika ugavi wa mapato na nafasi za ajira wakati kiwanda hicho kitakapoanza kazi. Hezron Kimari na taarifa kamili kutoka Voi.
Hatimaye wakazi wa Mbulia wametoa ardhi yao ya jamii ya ekari 500 kwa mwekezaji Narendra Raval kujenga kiwanda cha kuyeyusha chuma, wakitarajia ajira na kukua kwa uchumi.
Tuko na matazamio makubwa kwamba gemstones zitatufaidi. Tuko na matazamio makubwa industrial mining kama ile itafanywa hapa na ndugu yetu itaenda kutufaidi sisi watu wa Taita na Taveta.
We will try to support each and every individual miners who is a artisan miner, a small miners. We will support them with the mechanism to mine more and become treasury. If you work, definitely it is very good for the country. The country is going through the Gen Z problems. It is not the problem of Gen Z, it is the problem of unemployment.
Yes.
The people don't have time to go on the street if they have the work. We have to work towards the creation of the job.
Wakiwa wabunge wote wa Wundanyi, Taveta, Mwatate, Voi, tushikane tutengeneze sheria ambapo tutamprotect huyu investor. Wakati material inaletwa hapa, mtu ambaye atakayefaulu ni yule wa kuchimba, yule ambaye analeta na gari, na yule vile vile ambaye ataandikwa kazi hapa.
Viongozi wa Taita Taveta wameendelea kusisitiza umuhimu wa mwekezaji huyo kutimiza masharti yaliyowekwa kulingana na sheria za madini nchini.
Naomba ukija PS utangaze kwamba umekubaliana na Samruda atoe 10 milioni yetu ile tunadai pale, ili watu wapate maendeleo pale chuma inapotoka going forward. Tuketi mezani na watu wakishushe, na sisi viongozi tupangane, chuma isitoke na hasara ipatikane.
Nikiwa naunga mkono, bado nitaangalia zile sheria tunazotunga zimefuatwa. Ya kwanza ni sheria ya EMCA, Environmental Management Conservation Act, ya kwamba tuhakikisha kwamba mazingira yetu yamelindwa.
We'll make sure ile Community Development Agreement Committee iko in place ili kila mwezi ama kila quarter ama kila mwaka ile pesa ambayo inastahili kulipwa kwa wananchi kwa hizo CDAC iwe inalipwa na watu waweze kufanya ile mpango na maendeleo.
Tafadhali, kama mimi nafanya makosa usigojie. Tafadhali haleza sisi hapa na Mungu, si ndio? So sisi naweza rekebisha hiyo kitu moja. Hata speakers mingi nasema jenga hapa hiyo, fanya hapa hiyo, fanya. Ungia ile mtu unafanya harusi, ungia juu yake. Hii kiwanda ndio iko harusi, wacha namaliza kiwanda, kila kitu utafuata.
Iwapo kiwanda hiki kitafaulu kujengwa, kitapiga jeki juhudi za serikali kuu za kutengeza nafasi za ajira 6,000 na pia kuimarisha uchumi wa taifa. Hezron Kimari, KTN News, Voi.
Eneo la Taita Taveta, nataka tuelekee kule Amu katika eneo hilo hilo la Pwani ambapo